Hao ni driver.
Hii kazi ya barabara hii, nikiwa mtoto wa miaka 9, 1969, tulikuwa Gambogi hapa. Baba ya Uhuru Kenyatta ambaye alitoweka alisema tutafanya barabara, tutaweka barabara lami. Nakumbuka vizuri sana wakati tulikuwa tumeenda kumpigia makofi akipita barabarani. In 1975 baba ya Uhuru tena akapromise. 1978 na 80 Moi akakuja akapromise. Kibaki sasa amekuja amepromise hii barabara, wale wanakumbuka. PNU. Sisi wale walikuwa PNU wanajua wakati tulikuwa Hamisi alipromise atatengeneza barabara. Kibaki ameenda, alafu Uhuru akakuja tena. So Uhuru alikuja kupromise hii barabara. Akasema tena mpaka huko Kaimosi. Walikuwa na Mheshimiwa Ruto. Lakini mwishowe Mungu ni mwema, tumefikia mwisho. Na contractor nataka kukueleza, fanya kazi mzuri. Najua you have a two year term na 2 years za maintenance. Is that true? Kabla sijamaliza speech, kwa sababu nataka kumaliza speech, nataka wapi engineer? Unajua huyu ni mtoto, anaonekana mtoto mdogo, lakini amesomea kazi ya engineering. Yeye ndiye anasimamia hii barabara kwa upande wa contractor, na anatoka Gamalenga. Kuna mwingine anatoka Gamalenga, si ni mtoto wenyu? Si yeye uso yake inaonekana kama hii vijana vijana. Nasema ni kijana kama nyinyi. So we are happy a young tricky man has come to simamia barabara yake mwenyewe na barabara yetu. Na kuna engineer mwingine wa serikali anaitwa Chief Engineer Ochieng. Amechelewa kidogo. Anakuja pia kuangalia upande wa government contractor anafanya kazi gani.